Tumejipanga kama chama kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya haki jinai. Hii ni pamoja na haki za mtuhumiwa, dhamana, ushahidi pamoja na taratibu za uendeshaji wa mashtaka. Hali kadhalika, chama chetu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa haki jinai kitaendelea kujenga na kuimarisha uwezo wa wanataaluma na taasisi mbalimbali za serikali, mahakama na wadau wengine kuhusu masuala yote yanayohusu haki jinai na uimarishaji wa taasisi na mifumo ya haki jinai ili kufanikisha utekelezaji wa mapendekezo yote yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Wanasheria Tanganyika kinaamini kuwa endapo mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai yatafanyiwa kazi ipasavyo, basi tutakuwa na taifa zuri lenye kujali na kusimamia misingi ya haki na kuhakikisha kuwa haki inapopatikana na inadhihirika kutendeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, mchango wa TLS katika kusaidia wananchi watuhumiwa wasiokuwa na uwezo wa kuwalipa mawakili. Wajibu wa chama chetu ni kulinda na kusaidia wanachama wake katika masuala yanayogusa hali za utendaji wa kazi zao kitaaluma, hususan katika masuala ya sheria. Tunafahamu kwamba mawakili, yaani wanachama wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, wameendelea kuaminiwa na mahakama na kukabidhiwa majalada ya kesi za jinai ili kuwawakilisha watuhumiwa wasio na uwezo wa kumudu gharama za uwakili. Kwa mwaka 2023, jumla ya mawakili 398 kutoka kwenye matawi yetu 21 walipewa kazi za kuwakilisha watuhumiwa katika mashtaka yanayowakabili. Pamoja na kazi kubwa inayofanywa na mawakili hawa kwa moyo wa kujitolea, bado wamekutana na changamoto mbalimbali ambazo tunaamini kuwa mahakama ina uwezo wa kuzitatua. Miongoni mwa changamoto kubwa ni hizi zifuatazo. Moja ni ucheleweshwaji wa malipo ya mawakili. Pamoja na kwamba mawakili wanapewa kiwango kidogo cha malipo kuwakilisha wananchi katika kesi zinazowakabili, hususan wasio na uwezo kabisa wa kuwamudu kuwalipa mawakili, pia limekuwepo tatizo la ucheleweshaji wa malipo hayo pindi mawakili anapomaliza kuwakilisha mtuhumiwa katika kesi aliyopewa kuiendesha. Hali hii huwavunja moyo mawakili. Tunaiomba mahakama iweke ukomo kwa muda wa kuwalipa mawakili na ikibidi mawakili wapewe posho ya awali ya kujikimu mara tu wanapokabidhiwa jalada la mtuhumiwa. Ucheleweshwaji wa cause list na majalada ya kesi kwa mawakili. Kazi ya kumtetea mtuhumiwa inahitaji maandalizi ya kutosha. Hata hivyo, mara kwa mara kumekuwa na changamoto ya mawakili kutopewa cause list na majalada ya kesi mapema ili waweze kujiandaa vizuri na mashauri hayo. Tunaiomba mahakama iharakishe upatikanaji wa cause list na iharakishe upatikanaji wa majalada mapema, si chini ya wiki mbili kabla tarehe za kuanza kusikilizwa kwa mashauri husika, ili mawakili wapate muda wa kutosha kujiandaa na kutoa uwakilishi wenye tija kwa watuhumiwa hao. Kukosekana kwa baadhi ya nyaraka muhimu kwenye jalada na makosa ya kiuchapaji yamekuwa ni changamoto pia. Vile vile kumekuwepo na baadhi ya majalada ambayo wakili hukabidhiwa pasipokuwa na baadhi ya nyaraka muhimu. Jambo hili huleta mivutano mara kwa mara kati ya wanachama wetu na upande wa jamhuri pindi mawakili anapoomba kupewa nakala vivuli vya nyaraka halisi zinazokusudiwa kutolewa mahakamani kama maelezo ya onyo ama maelezo ya ungamo, jambo ambalo huishia kucheleweshwa kwa kesi. Tunaomba mahakama iongeze nyenzo za uhakiki wa nyaraka zinazokabidhiwa kwa mawakili wakati wa kutolewa kwa majalada ya mashauri husika. Mawakili wa kujitegemea kutoshirikishwa katika bajeti ya vikao vya maandalizi ya session ni changamoto pia inayowakumba wanachama wa Chama cha Mawakili Tanganyika. Hivyo chama kinaomba uongozi katika ngazi za chapters uhusishwe ama kushirikishwa kwa wazi katika vikao vya maandalizi ya bajeti na vikao vya mahakama vya kusikiliza mashauri, kwa maana court sessions. Watuhumiwa wanaotoka kwenye magereza yaliyo mbali na mahakama kuletwa kwa kuchelewa na hivyo kuwanyima mawakili muda mzuri wa kukutana Nao na kuongea nao kabla ya kesi kuanza ni changamoto nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaiomba mahakama iratibu mawasiliano kati ya mawakili na watuhumiwa kwa kuwasiliana na magereza kutoa nauli za wakili kutembelea mtuhumiwa na pia kuhimiza magereza kuwawaisha watuhumiwa mahakamani na kutoa muda wa kutosha kwa wakili kuongea na mtuhumiwa husika kabla ya kusikilizwa kwa kesi husika. Mbali na changamoto hizi zinazotokana na kupatiwa mashauri ya jinai, wakili wetu wamekuwa wakikumbana na kero mbalimbali katika utendaji kazi wao, hususan wanapokuwa mahakamani na kwenye vituo vya polisi pamoja na magereza. Changamoto hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kama zifuatazo. Mahakama nyingi kutokuwa na chumba maalum cha kusubiri kuitwa kesi za wateja wao na hivyo kufanya wawe wanazagaa ndani ya viunga vya mahakama. Lakini pia mfumo wa e-filing kutokuwa rafiki. Mara kwa mara mtandao na mfumo kwa ujumla huwa haupatikani hewani na kucheleweshwa kukusanya nyaraka za kesi kwa wakati. Vile vile wakati wa kufile subsequent documents mara nyingi umekuwa unashindwa kugenerate control number. Hivyo tunaomba mahakama iweze kuangalia hayo na kuyafanyia marekebisho na kuyaboresha zaidi. Kutozingatia udharura wa mashauri ya muhimu, mathalan kesi za kama za habeas corpus huweza kusikilizwa hadi mwezi mmoja na hivyo kusababisha sheria kuendelea kuvunjwa. Kesi kutopangwa kwa wakati husababisha mawakili kupoteza muda mwingi mahakamani. Kwa mfano, kesi inapangwa saa 3 asubuhi lakini ikaitwa saa 8 mchana. Hii humsababisha wakili na mteja wake kupoteza muda mwingi ambao ungeweza kuutumia kwa shughuli zingine za uzalishaji. Jeshi la polisi kutowapa ushirikiano mawakili na mara nyingine kuwachanganya mawakili kwenye tuhuma za wateja wao. Kuna wakati mawakili wamekuwa wanajumuishwa katika tuhuma za wateja wao pindi wanapokwenda kuwaona katika vituo vya polisi. Mara nyingine hata kuwakatalia kuwaona wateja wao wanapokuwa wamekamatwa na polisi. Hii ni changamoto ambayo pia tunaomba jeshi la polisi liweze kuishughulikia ili kuweza kuboresha mfumo wa haki jinai. Changamoto ya kubadilisha kesi kwa watuhumiwa na kuwabambika makosa yasiyo na dhamana ya kisheria bado zinaendelea licha ya kukemewa na Mheshimiwa Mtukufu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesi nyingi za watu wanaojifanya ni mawakili kwa maana vishoka ambazo zimeripotiwa polisi bado hazijafikishwa mahakamani, hivyo kuendelea kuidhalilisha tasnia. Urasimu kwenye magereza pindi mawakili wanapokwenda kuonana na wateja wao walio vizuizini imekuwa ni changamoto kubwa na kadhia kwa mawakili hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na changamoto hizi, ni rai yetu kwamba mahakama, polisi na magereza washughulikie changamoto hizi ili kuweka mazingira wezeshi na rafiki kwa mawakili kuweza kufanya kazi na kuimarisha haki jinai. Na tunapendekeza kwamba mahakama iendelee kuboresha mifumo wa e-filing ili uwe rafiki zaidi na usaidie upatikanaji wa haki usiochelewa.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.